Kama vile tuliona akiwaongoza wana wa Israeli, bado anaongoza watu wake hata siku ya leo. Bwana apewe sifa. Tumfurahie kwa kuwa hakika alituchagua hata kabla sisi kumchagua. Alitujua hata kabla sisi hatujamjua. Na siku ya leo tuko katika wokovu, sio sababu ya nguvu zetu au kuchagua kwetu, lakini yeye ndiye alitupendekeza kwa wokovu. Bwana apewe sifa. Hebu ndugu na dada, tukaingia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8. Naendelea katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati hapo 8. Musa bado akinena na wana wa Israeli kabla hawajaingia katika nchi ya ahadi. Alikuwa na maneno mengi anawazungumzia. Alikuwa anawakumbusha kuhusu Torati, anawafafanulia zaidi kile kilikuwa already kimeshasemwa na Mwenyezi Mungu. Na sasa tumefika 8. Kumbukumbu la Torati 8, tusomee hapo mpaka 5.
Maathani mothe marĩa ngũgwatha ũmũthĩ-rĩ, mamenyagĩrĩrei mũmekage, nĩgetha mũtũũre muoyo na mũingĩhe, na nĩgetha mũthiĩ mũkegwatĩre bũrũri ũcio ũtuĩke wanyu, o ũcio Jehova erĩire maithe manyu na mwĩhĩtwa atĩ nĩakamahe. Na ũririkanage njĩra ĩrĩa yothe Jehova Ngai waku agũtongoreirie mĩaka ĩyo 40 o kũu werũ-inĩ, nĩgetha atũme wĩnyihie, nĩguo akũgerie amenye maũndũ marĩa marĩ ngoro-inĩ yaku, kana hihi nĩũrĩmenyagĩrĩra maathani make kana aca. Nake agĩtũma wĩnyihie na akĩreka ũhũte, agĩcoka agĩkũhe mana ũrĩage, namo marĩ kĩndũ ũtamenyete kĩrĩa kĩo, ona kana mathoguo magakĩmenya, nĩgetha akũmenyithie atĩ ti irio ciki itũũragia mũndũ muoyo, no rĩrĩ, kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Jehova nĩkĩo gĩtũũragia mũndũ muoyo. Ihinda rĩu rĩothe rĩa mĩaka 40-rĩ, ndũrĩ watuĩkia nguo kana kũgũrũ gwaku gũkĩimba. Tũũra ũmenyete na ngoro yaku atĩ o ta ũrĩa mũndũ ahũraga mũriũ, ũguo noguo Jehova Ngai waku akũhũraga.
Amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Kwa hivyo anawakumbusha amri, ati ninayokuamuru leo mtashika na kutenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Kwa hivyo wazidi kushika amri, wazidi kufuata vile amewaambia ili waishi na kuongezeka. Kwa hivyo kuishi kwao na kuongezeka kwao kulitegemea vile watashika ile amri ambayo wanapatiwa. Ati na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako alikuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakumbuke tena njia yote ile Bwana aliwapitisha. Hiyo miaka 40 walikuwa jangwani, wasisahau. Wakumbuke yote yale ambao wamepitia. Ati utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usioijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Mavazi yako hayakuchakaa wala miguu yako hayakuvimba miaka hiyo 40.
Nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba amrudivyo mwanawe, ndivyo Bwana Mungu wako akurudivyo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo aliwapitisha hii miaka 40 ati kwamba waikumbuke, wakumbuke vile aliwapitisha kule, kuwatweza, kujaribu kujua yaliyo moyoni mwako. Kwa hivyo kulikuwa na kusudi ya Bwana kuwapitisha jangwani. Bwana apewe sifa. Anasema ili kujua yaliyo moyoni mwao, apate kuwanyenyekeza. Bwana apewe sifa. Unajua wakati maisha ni starehe, kuna wakati mwingine mtu hata usahau mambo ya Mungu, lakini walipokuwa jangwani, kumbe kuna kusudi, kuna mpango Mungu alikuwa nayo kupitisha hawa wana wa Israeli jangwani. Tunaweza ona kwamba walipitishwa jangwani, walipitishwa njia ambayo ilikuwa ni ngumu. Tunaona kwamba ni pigo ilishuka juu yao, lakini Bwana alikuwa na mpango tena juu ya wao kupita jangwani. Bwana apewe sifa. Sisi tukiangalia tunaona ni kama wao waliharibu mipango ya Mungu kwa kwenda jangwani, na kumbe Bwana bado ana mpango hata ndani ya hiyo jangwa. Bwana apewe sifa. Hiyo miaka 40 haikuwa bure. Tunaweza ona nyinyi Israel mumeharibu kazi ya Mungu, lakini tunaona hata kwa hiyo miaka 40 Mungu alikuwa na kusudi. Bwana asifiwe. Alikuwa na jambo bado anafanya ndani ya Israel miaka hiyo 40. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hakuna kitu ilimsurprise, haikuwa surprise kwa Mungu, ni kama bado ilikuwa part of his plan. Bwana apewe sifa. Hata kama ni kuwapiga, lakini bado ni mpango wake. Bwana apewe sifa. Sababu yetu mipango inaweza haribiwa, lakini hiyo tunaona bado ilikuwa ni mpango wa Mungu. Ati alikuongoza miaka hii 40 katika jangwa ili akutuweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usioijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alitaka mwisho kana mwisho wao ohoro, alitaka waelewe ya kwamba mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii miaka yote 40 kuna kusudi. Walikuwa watoke upande ule mwingine, wamesha conclude ndani ya mioyo yao. Bwana asifiwe. Wajue ya kwamba mwanadamu haishi kwa mkate tu, lakini huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo kuna kusudi. Hiyo siku zote walikuwa wanaamka asubuhi. Hiyo siku yote walikuwa wanaamka. Kumbuka hawana mashamba zao. Bwana asifiwe. Hawana mazao, hawana makazi, hawana chochote. Lakini lazima wakule, lazima wakunywe. Na kukula kwao na kunywa kwao haikutegemea nguvu zao. Bwana asifiwe. Wao kuamka asubuhi na kupata chakula haikutegemea nguvu zao. Hawakuwa wanaenda kazini wanapata pesa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo iliwabidi wamtegemee Mwenyezi Mungu 100%. Bwana asifiwe. Every morning mtu alikuwa anaamka, hata ungeuliza mtu leo tutapata chakula, mtu atakwambia ndio tutapata, lakini hakuambii tutapata sababu ataenda dukani kununua. Anasema hivyo sababu ya kile Mungu alisema. Bwana asifiwe. Kwa sababu anajua God will provide. Bwana apewe sifa. So every morning walikuwa wanaenda pale kuchukua chakula wakijua Mungu atatupatia. Hata hii ya leo ikiisha, wanajua ya kesho Mungu atatupatia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu kuna kazi alikuwa anafanya ndani ya Israeli. Kuna jambo alikuwa anafanya ndani ya mioyo yao. Alikuwa anawafanya wanyenyekee. Bwana asifiwe. Wajifunze kumtegemea. Wajue ya kwamba hata kama hauna kazi bado unaweza kula na ukunywe. Bwana asifiwe. Hata kama hauna shamba bado unaweza enda na ukule mkate. Bado unaweza kula nyama. Bwana apewe sifa. Waelewe ya kwamba wanaweza mtegemea Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Alikuwa anawafanya wamtegemee yeye. Wakimaliza hiyo safari waweze kuangalia nyuma na kusema kweli Mungu ndiye alitufanyia. Bwana asifiwe.
Man shall not live by bread alone. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile chote kinatoka kwa Bwana. Wewe kama mwanadamu unaweza ishi kwa kile kimetoka kwa Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akawajaribu mioyo yao kuona kile kiko ndani ya mioyo yao. Bwana asifiwe. Na mara mingi tunapopitia jambo huwa sio tu sababu Bwana hajui kile kiko kwa moyo wako, but hiyo jambo inafichua kile kiko ndani. Bwana asifiwe. Sababu ya hiyo umepitia, what was inside inatoka nje. Bwana apewe sifa. Wajua kuna mtu it is only wakati anapitia hiyo jambo ndio utaanza kuona haya, huyu mtu kumbe hakuwahi amini Mungu. Bwana asifiwe. Huyu mtu kumbe ako na yuko against hata wokovu. Bwana apewe sifa. Sababu ya ile jambo anapitia. Sio wengi hupiga magoti tu na kumuomba na kumuita. Kuna wengine katika kupitia hiyo they will curse. Bwana asifiwe. Kupitia hiyo watageuka mioyo yao, watarudi nyuma. Kama hawa tuliona hata sanamu walijenga, hata kukataa njia za Mungu walikataa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni kama hiyo jangwa iliwafichulia kile kiko ndani ya mioyo yao. Bwana apewe sifa. Tunaweza kuwa tuko hapa ama huko mambo inaenda vizuri na sote tutaonekana tuko sawa, but wakati jambo imefanyika ndio utaanza kujua nini watu wanaamini ndani ya mioyo yao. Bwana asifiwe. Lakini wakati mambo iko mzuri hata wewe hujijui. Bwana asifiwe. Hata wewe hujui nini iko ndani yako. It is only wakati mambo itaenda funny, hapo ndio hata wewe utaelewa, aya, kumbe mimi huwa siamini, because ya kile kinatoka ndani yako. Au ujue kwamba hakika nimeamini, sababu ilipofanyika wewe ulishikilia Mungu na ukasema liwe liwalo, Bwana atakuokoa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo watu ni tofauti. Akasema aliwajaribu ili hata apate kujua kile kiko ndani ya mioyo yao. Bwana asifiwe. Afichue kile kiko ndani ya mioyo yao. Kwa hivyo wakiwa kule jangwani ilikuwa ni kama wako darasani, ni kama kuna mafunzo Mungu anaenda akiwafunza. Bwana asifiwe. Hii taifa kulikuwa na sababu ya Mungu kuwapitisha jangwani. Sisi tunaona ni kama wao wali-interrupt mipango ya Mungu, lakini Mungu kwa hekima yake, kumbe hiyo pia ilikuwa ni njia yake. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni njia yake, na tunaona ni kama amewapitisha darasani. Kuna kitu jangwa ilikuwa inafanya ndani ya Israeli ambayo ilikuwa ni nzuri. Bwana asifiwe. Inawafanya wanyenyekee, inawafanya wategemee Mungu wao. Bwana asifiwe. Every morning mtu anaamka akijua today God will provide. Bwana apewe sifa. Unajua wakati uko na shamba yako, uko na magala yako, uko na vitu zako, mara mingi sisi huamka tukijua niko na chakula kwa gala. Bwana asifiwe. Hata wengine huamka labda ameangalia balance ile yako nayo, akiona balance anajua niko vizuri. Bwana asifiwe. But hawa wanafunzwa even without your balance, bila gala, bila shamba, bila nini, I can still live. Bwana asifiwe. Sababu Bwana amesema. Bwana apewe sifa. Na hapo ni mahali pazuri sana pa Mkristo kufika. Mahali unafika na kujua kwamba unaweza ishi kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Hata kama hauna chochote, you can live. Bwana asifiwe. Kwa kile ambacho kimetoka kwa kinywa cha Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kama hii jangwa, ni kama kuna kitu nzuri inafanya. Tukiangalia tunaona ni pigo, but tukisikiza hapa tunaona ni kama ilikuwa na kitu nzuri inafanya ndani ya Israeli. Bwana asifiwe. Sababu miaka mingi baadaye tunamuona Yesu Kristo akienda jangwani. Bwana asifiwe. Kama vile hao waliongozwa jangwani na Mungu. Bwana asifiwe. Sababu waliongozwa na malaika ambayo Mungu aliweka jina lake ndani ya huyo malaika. Bwana apewe sifa. Na Yesu tuliona aliongozwa na Roho Mtakatifu jangwani. Bwana asifiwe. Sio miaka 40 lakini siku 40. Bwana asifiwe. Hawa at least walikuwa nakula asubuhi, walikuwa wanapewa chakula. Yesu yake siku 40 hakuwa na chakula. Bwana asifiwe. Hakula na hakunywa chochote for 40 days. Bwana asifiwe. Akiwa jangwani. Na Yesu, kumbuka, sio mtoto wa kiroho kama Israel. Kwa hivyo Yesu alielewa sababu ya jangwa. Bwana asifiwe. Alipita jangwa, alielewa sababu yake, sababu shetani alimtokea na kumwambia badilisha hii mawe Iwe mkate ule. Bwana asifiwe. Because ako na njaa, badilisha mawe iwe mkate ule. Uache kuwa na njaa, usikufe na njaa. Bwana apewe sifa. So that you may live, sababu mkate ukikula utakuwa na nguvu. Naye ako huko hiyo wakati wote, lakini alielewa sio, it's not yet time ya kukula. Bwana asifiwe. Lazima angepita, ni kama yeye willingly alipita jangwa. Bwana asifiwe. Lakini sababu yeye sio mtoto wa kiroho kama Israel, hakupitia pale akilia na akiteta. Bwana asifiwe. Hakuwa anateta. Hakuwa anasema Mungu ni wapi umenipeleka? Kwa nini si hakuna maji? Huku ni wapi umepanga kunimaliza? Bwana apewe sifa. Yeye sio mtoto wa kiroho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alielewa umuhimu ya mahali anapitishwa na Roho. Bwana apewe sifa. Na hata alielewa shetani alipomwambia geuza hii mawe iwe mkate, alimwambia kile neno inasema, man shall not live by bread alone. Bwana asifiwe. But by every word that proceeds from the mouth of God. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Yesu alielewa. Na hata sisi wengine wetu wakati Mungu anatupitisha, Bwana apewe sifa, ni vyema kuelewa, sababu ndio naweza sema tulipitia. Bwana apewe sifa. But ukiwa yani ni kama tunaiangalia kama jambo ambalo ni nzito, but ukiangalia Bwana akinena tunaona kuna kazi fulani inafanyika ndani yako. Bwana asifiwe. Because once umepita, wewe unakuwa ni mtu ambaye umeelewa kutegemea Mungu katika yote. Bwana asifiwe. Ni mtu ambaye hata ukinyang'anywa kitu yako hautaenda kumalizana sababu ya hiyo, sababu utajua it is God who provides. Bwana asifiwe. Tegemeo yangu sio hiyo kazi, sio hiyo biashara, sio hiyo shamba, sio hiyo nyumba, ni Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawa walikuwa wanapitishwa ili mwisho waweze kuelewa ya kwamba Mungu ndiye anawapatia. Bwana asifiwe. Nguo zao wanaambiwa hazikupasuka. Ni kama miujiza ya kila siku ambayo ilikuwa inafanyika na hawaoni, sababu kuna wakati Mungu hufanya mambo ndani ya maisha yetu every day, every day and we don't realize. Bwana asifiwe. Kutoka na kurudi, kutoka na kurudi, kuna mambo huwa inafanyika kwa maisha yetu na hatuelewi. Hawa tunaangalia tunaona mavazi yao haikuchakaa, miguu yao haikuvimba hiyo siku hizo miaka 40. Bwana asifiwe. Na hii kwa hivyo ni miujiza ilikuwa inafanyika and normally hautajua. Bwana asifiwe. Labda mtu hakuna wakati anajiuliza, haya, na hizi nguo bado ni zile zile na hazijapasuka. Akienda pale labda akivaa nguo anaona hakuna nguo zake zinapasuka. Bwana apewe sifa. Nikienda kwa drawer, unajua na saizi I'm sure kila mmoja wetu kuna nguo ile unajua hii unataka kutupa sababu imeharibika. Bwana asifiwe. Lakini yao miaka 40. Yenyewe ni swali nzuri. Nani bado ako na nguo ya miaka 40 ago? Bishop ako nayo. Bwana asifiwe. Ati unaangalia na unaona haijaharibika for 40 years na bado mko jangwani. Miguu yao haikuvimba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo wakati wote watu wakitembea wakiteta, wakisema kwa nini umetuacha, kwa nini? Mtu haangalii na kusema haya, na hayo kama tufuri miguu. Tumetembea muda mrefu miguu haijavimba. Kwa hivyo kuna miujiza fulani bado wanatendewa ambayo haionekani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna discipline ya aina fulani ambayo wanaenda wakiwa nayo wanapotembea kule jangwani. Bwana asifiwe. Haikuwa tu ni adhabu peke yake. Mungu hakuwa anawapiga peke yake, lakini pia kuna discipline wanaenda wakiwa nayo. Bwana asifiwe. Kuna upendo fulani Mungu anawaonyesha. Yaani ni kama baba vile umrudi mwanawe arudi katika njia. Bwana apewe sifa. Hakuwa anawapiga awaangamize, hakuwa amewatupa waishe. Bwana apewe sifa. Ni kama alikuwa anarudisha Israel. Bwana asifiwe. Israel imrudie. Bwana asifiwe. Anajenga hawa watu na anawajenga mioyo yao, anawajenga sababu ya kule wanaenda. Bwana asifiwe. Sababu ya kile ambacho kinakuja, kuna vile anawatayarisha sababu ya what is to come. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiki kizazi kilikuwa kinatayarishwa na Mungu sababu ya kile ambacho kiko mbele yao. Ati akakutweza, Akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usioijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Mavazi yako hayakuchakaa, wala mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40. Nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba amrudivyo mwanawe, ndivyo Bwana Mungu wako akurudivyo. Bwana asifiwe. It is all because he loves you. Anakupenda. Bwana asifiwe. Hii sio sababu anakuchukia, ni sababu anakupenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Reverend, ulikuwa unapendwa hata wakati huo. Bwana apewe sifa. Hata unapoangalia basi ujue anakupenda. Bwana asifiwe. Kuna kazi alikuwa anafanya. Bwana apewe sifa. Na wewe labda unaona ai, nimetupwa, tumeachiliwa. Bwana asifiwe. But kuna kazi. Angalia matokeo siku ya leo. Bwana apewe sifa. Watu ambao watu warushindwa wamesimamaje hiyo miaka yote? But kuna mahali walipitishwa ili wakitoka upande ule mwingine waweze kusimama. Sababu ya ile kazi iko mbele yao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo na sisi pia wakati Mungu anatupitisha kutujulisha kile kiko ndani, hebu tumshikilie zaidi. Bwana asifiwe. Sababu he's doing it for your good. Bwana apewe sifa. Sio sababu anakuchukia. Bwana asifiwe. Lakini wengine wetu huona ni kama Mungu amenitupa, Mungu ameniacha, wacha nitafute njia nyingine. Na hiyo unapotea. Bwana asifiwe. Hebu tuendelee 6 to 10.
Nawe menyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai waku, ũrũmagĩrĩre njĩra ciake na ũmwĩtigagĩre, nĩgũkorwo Jehova Ngai waku nĩegũgũtwara bũrũri mwega mũno, o bũrũri wĩ twanda twa maĩ na wĩ ithima o na marima mariku marĩa matherũkaga maĩ cianda-inĩ o na irĩma-inĩ.
Soma.
Ona irĩma-inĩ. Na nĩ bũrũri wĩ ngano nyingĩ na cairi na wĩ mĩthabibũ na mĩkũyũ na mĩkongomanga, ningĩ nĩ bũrũri wĩ mĩtamaiyũ ya maguta ona ũũkĩ. Ningĩ we wĩ bũrũri ũcio, nawe we wĩ bũrũri ũcio ũkarĩaga irio itekwaga, ũkahũna, na ndũrĩ kĩndũ ona kĩ ũkaga kuo. Namo mahiga ma bũrũri ũcio nĩ ma igera theri, na irĩma ciakuo nĩkuo ũkenjaga icango. Nawe nĩ ũkarĩaga ũkahũna, na ũgoocage Jehova Ngai waku nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio mwega akũheete.
Amen. Nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako, upate kwenda katika njia zake na kumcha. Wanaambiwa bado, shika amri za Bwana Mungu wako upate kwenda katika njia zake na kumcha. Fear God. Enda katika njia za Mungu na umche Mungu. Fear God. Bwana apewe sifa. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yuakuingiza katika nchi nzuri. Fear God, sababu Bwana anakuingiza katika nchi nzuri. Bwana asifiwe. Nchi yenye vijito vya maji na chemichemi na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima, nchi ya ngano na shairi na mizabibu na mitini na mikongamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali, nchi utakayokula mkate humo pasina shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake. Nchi ambayo nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafukua shaba. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Bwana asifiwe. Yaani tunaona kile chote ambayo ilikuwa hakuna, ile ilikuwa imekosekana wakiwa jangwani, sababu hapa kumbuka ndio wamefika mwisho. Hawa wanaongeleshwa already wameshamaliza miaka yao 40. Bwana asifiwe. Wamemaliza miaka yao 40, sasa wako karibu kuingia kwa hiyo nchi ya ahadi. Na tunaona kwamba hiyo nchi iko na kila kitu ambayo haikuwa kule jangwani. Bwana asifiwe. Hakukuwa na mazao jangwani, hakukuwa na maji, hakukuwa na nini, na kule wanaenda wanaambiwa kuna maji.
Kuna mimea, yani it is a fertile place. Ni mahali hata kuna mimea mtapanda, mtaweza kukula hata kwa milima bado you can still mine, mwende mkitoa kopa kule. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna vitu nyingi kwa hiyo nchi, iko na rasilimali, iko na, it is rich. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kule wanaenda wanaambiwa, tunaona ni mahali pazuri, mahali kitu ambacho Israel hawakuweza kuwa nayo wakiwa kule jangwani. Ni nchi nzuri ambayo Mungu amewapatia. Bwana apewe sifa. Mambo mengi mazuri yako kule, watakula mikate, watashiba, watakula bila hata kuwa na shida yoyote. Ndivyo wanaambiwa. Bwana asifiwe. Ati nchi ya ngano na shairi na mizabibu na mitini na mikongamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali, nchi utakayokula mikate humo pasina shida, hautapungukiwa na kitu ndani yake, nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafukua shaba. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni nchi ambayo hakika imebarikiwa. Kwa hivyo mahali wanaenda ni mahali pazuri. Kule wametoka ni kilio. Bwana asifiwe. Jangwa kule wamepita mahali walikuwa na ukosefu, hawakuwa na chochote. Na hapa Mungu anawaambilia kule wanaenda, hawajafika bado, lakini wanaambiwa vile kutakuwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa mko, lakini mahali mtafika kutakuwa kuzuri zaidi. Bwana apewe sifa. Na ile jambo ilitakikana kutoka kwao, the only thing walitakiwa kufanya, sababu kila wanapatiwa hata wajaitolea jasho, sio kazi kubwa wamefanya, lakini ile kitu wanatakiwa kufanya tu ni shukrani. Bwana asifiwe. Just give thanks. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo yote ambayo Mungu amewaambilia, hiyo baraka yote ambayo wanaambiwa wanaenda kuchukua, the only thing wanafaa kufanya ni kurudisha shukrani. Bwana asifiwe. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watakula na kushiba na kumshukuru Mungu kwa hiyo nchi ambayo amewapatia. Bwana asifiwe. Wasifike kule na iwe kwamba wamekula wameshiba wamsahau. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wale na washibe na wamshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Yaani inaonyeshana kwamba mpango wa Mungu juu yao ni nzuri. Kile Mungu anawawazia ni mazuri. Hawapeleki mahali awaangamize. Hii kulia wamekuwa kilia ati kuna njama kati ya Mungu na Musa. Sasa wanaonyeshwa kuna baraka zinawangoja kule. Bwana asifiwe. Na mtakapofika kule na kula na kushiba, shukuru Mungu. Bwana asifiwe. Thank him. Wewe tu toa ibada ya shukrani. Thanksgiving. Bwana asifiwe. Ikiwa kuna aya atakaongoza, aongoze nyimbo za kumshukuru. Bwana asifiwe. Kusema ni asante kwa yale ambayo ametenda. Bwana apewe sifa. Hiyo tu, hakuna kulipishwa, wanalipishwa, kurudisha tu shukrani. Bwana asifiwe. Kumbuka hata wale walikuwa wameponywa, waliyekuwa na ukoma, Yesu akawaponya, wakaenda, walikuwa 10, lakini mmoja tu ndiye alirudi kushukuru. Bwana asifiwe. Mpaka akauliza, na si kulikuwa 10, wako wapi wale wengine? Bwana apewe sifa. Kushukuru tu, kuambia Mungu asante. Wengine wetu saa zingine hubarikiwa mpaka tunakosa time ya kusema asante. Bwana asifiwe. Ati hauna time, yaani unaona ni kama hauna masaa hata ya kurudishia Mungu shukrani. Bwana asifiwe. Yeye tu kile ameitisha Israel ni shukrani. Bwana asifiwe. Just say thank you. Sababu yeye ndiye alikupenda. Yeye ndiye alikutoa kwa utumwa. Yeye ndiye amekupitisha jangwa, amekupatia nchi ambayo wewe haukumuitisha. Bwana asifiwe. Nchi yenyewe iko na baraka na anakuweka pale ndani, unakula na unashiba. Bwana asifiwe. The only thing anakuambia wewe just say thank you. Bwana asifiwe. Sema tu asante peke yake, hiyo imetosha. Bwana asifiwe. Hakika Mungu ni wa upendo. Bwana asifiwe. Na anatupenda kila mmoja wetu. Hebu tuendelee.
Wĩmenyagĩrĩre mũno ndũkanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku Kĩaga kũmenyerera maathani make na matuĩro make ma ciira ona irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo marĩa ngũgwatha ũmũthĩ. Gũtigatuĩke atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩrĩa irio ũhũne na ũkorwo wakĩte nyũmba njega na ũgacitũũra, ningĩ ũhiũ waku wa ng'ombe na wa mbũri ũkorwo wongererekete mũno, nacio betha ciaku na thahabu ciaku ikorwo ciongererekete mũno, ona indo ciothe iria wĩ nacio ikorwo ciongererekete mũno. Hĩndĩ ĩyo ngoro yaku ĩtũũgĩrie, nawe ũriganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku, o we ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri nyũmba ya ũkombo, ona agĩgũtongoria werũ-inĩ mũnene na wa kũmakania na warĩ nyamũ cia thĩ ikũhenia ta mwaki, ona ing'aurũ, nayo thĩ nĩ nyotu, nayo nĩ thĩ nyotu mũno kũndũ gũtarĩ maĩ, na nĩwe wakũrutire maĩ, nĩwe wakũrutĩire maĩ ihiga-inĩ rĩa nyaigĩ.
Umefika ngapi?
Looking at 14 now. Nakuo kũu werũ-inĩ agĩgũtũũria na mana marĩa mathoguo matamenyete ũhoro wamo, nĩgetha atũme wĩnyihie na ningĩ nĩgetha akũgerie amenye ũhoro waku ũrĩa ũtariĩ, nĩguo agagwĩka maũndũ mega matukũ-inĩ maku marĩa makũrigĩrĩria. Nawe ũcoke wĩre na ngoro yaku atĩrĩ, hinya wakwa ona ũhoti wa guoko gwakwa nĩcio inyoneire ũtonga ũyũ.
Umefika ngapi?
17.
Mfikia 18.
No rĩrĩ, ririkanaga Jehova Ngai waku, nĩgũkorwo nĩwe ũkũheaga hinya wa kuona ũtonga ũcio, nĩgetha atũme kĩrĩkanĩro kĩrĩa aarĩkanĩire na mathoguo na mwĩhĩtwa kĩrũme wega, o ta ũũ gĩtariĩ ũmũthĩ.
Amen. Ati jihadharini, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake nitakazokuamuru leo. Kwa hivyo jihadhari, kuna tahadhari, wanaambiwa wajihadhari wasije wakamsahau Bwana Mungu wao kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ambazo wameamuriwa. Kwa hivyo wasisahau ya kwamba kuna sheria wamepewa. Wamepewa sheria, na hizi sheria, kumbuka, tangu waanze kupatiwa hizi sheria walikuwa wanaambiwa hizi mtafanya mtakapofika katika ile nchi ambayo Bwana amewaahidi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wanaambiwa wajihadhari wasije wakasahau Bwana Mungu kwa kutoshika amri za Mungu na hukumu zake na sheria zake ambazo wameamuriwa.
Amen.
Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa ile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasiojua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Basi utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake aliyowapa baba zako kama hivi leo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatari kubwa ya Israel sio njaa, ni mafanikio. Bwana asifiwe. What is dangerous sio ati ni njaa, sababu mara mingi mtu akiwa na njaa ukimbia kwa Mungu. Mtu akiwa na njaa hautamkosa kanisani. Bwana asifiwe. Mtu akiwa na njaa Lazima hata Biblia yake utapata inatumiwa. Bwana asifiwe. Utapata iko active. Hizo page huwa zinafunguka. Bwana asifiwe. Mtu akiwa na njaa utaona kuna hata magoti yake, utaona kuna evidence huyu mtu ni mtu wa kuomba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo itaonekana kwa huyo mtu sababu ako na njaa. Kwa hivyo njaa haikuwa shida. Bwana asifiwe. Shida kwa Israel hapa ilikuwa ni mafanikio. What happens wakati umekula na umeshiba na umestarehe? Kila kitu chako kimeinuka, mambo yako yote inaenda vizuri, zote ni kuongezeka, zinaongezeka, ni baraka baada ya baraka. Bwana apewe sifa. Kile Mungu alikuambilia ameshakupokeza. Ukiangalia nje unaona mifugo yako ni kukua, inakuwa nyingi, baraka zako ni kuongezeka, wewe ni promotion, wewe ni kuinuka kutoka hapa mpaka mahali pengine. Bwana asifiwe. Hata hauna nafasi sababu unaitwa kila mahali, sababu ya vile labda umeinuliwa na Mungu na unahitajika kila mahali. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo umestarehe, umefika mahali umestarehe, hapo ndio kuna hatari, ndugu na dada. Bwana asifiwe. Huwezi hata bishop hata sio lazima afuate mshirika, sababu huyo mshirika ako na njaa, huyo mshirika atajileta. Bwana asifiwe. Sio lazima bishop aseme aya, patieni fulani hiyo namba yangu sababu nilisikia ako na njaa, wacha nipigie tuzungumze. Bwana asifiwe. Sio lazima huyo mtu atapata hiyo namba. Kule hata kuna wengine upiga asema huyo alijuaje namba yangu? Bwana asifiwe. Na ni mgeni. Bwana apewe sifa. Lakini kushiba ndio mbaya. Inafaa kule ameshiba ndio bishop anafaa kusema hebu patia ule mtu namba yangu. Huyo ameshiba. Bwana asifiwe. Huyo ametoa ushuhuda akasema madhara makone madhira. Huyo amesema, huyo ndiye anafaa kufuatwa hata na wazee wa kanisa. Aambiwe hebu chukua hii namba, chukua hii, chukua hii. Kanisa tunakutana siku fulani. Huwa unakuja maombi, Monday tuko na hii, Friday tuko na hii. Bwana asifiwe. Sababu ule wa njaa huwa haambiwi ukuja Monday, hata ukuja ile siku hakuna kanisa. Anasema nilidhania kunayo, sasa anaenda kutafuta bishop nyumbani. Bwana asifiwe. But ule ameshiba, huyo ndio tunafaa kukimbiza zaidi, sababu huyo ndio anaweza potea. Bwana asifiwe. Because kuna mahali itafika aseme ni nguvu zangu, ni hekima yangu, ni mimi nimejipatia. Hii yote ni mimi nimejipatia. And in so doing, pole pole aanze kusahau kile Mungu alisema. Aanze kusahau mafunzo ya Mungu. Bwana apewe sifa. That is the most dangerous, sababu huyo ndiye atasahau kirahisi. Bwana asifiwe. Huyo ndio yule anafaa kushikwa mkono kabisa, sababu huyo ndio tunaweza poteza. Bwana asifiwe. Ule mwingine ako na self motivation, njaa yenyewe ni motivation, itamleta. Bwana asifiwe. Huyo hata huwa na heshima zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyo tusijali, sababu Mungu lakini atamuinua, atamshibisha. Bwana asifiwe. Atapatiwa na yeye pia akishiba tena tumshike mkono. Bwana asifiwe. Sababu hapo ndio si upote. By the way, Victory huwa wapotezi watu sababu wako na shida, ni wakati wameshiba ndio tunawapoteza. Bwana asifiwe. Wengi wale tumepoteza ni only after wameshiba. Ndio hapo ndio upotea. Ndio wale waambia mwisho tuko pamoja. Huyo kwa gari akienda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapo ndio kunafaa kuwa na tahadhari. Bwana asifiwe. Kumbuka hata bado wanaambiwa hata uwezo wao wa kujilisha, nguvu ya kujilisha, ya kutengeza hiyo mali. Usiseme moyoni mwako nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake aliyowapa baba zako kama hivi leo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yeye ndiye anakupatia nguvu hata ya kutengeza utajiri. Bwana asifiwe. Na hii uwezo wa kutengeza utajiri ni kama gani? Yeye ndiye atakupatia akili, atakupatia afya, yeye bado ndiye atakupatia vipaji, talent ile ambayo unatumia, au atakupatia hiyo opportunity, fursa. Yeye ndiye atafanya uwe mahali pale wakati unafaa, upate hiyo chance uingie. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yeye bado ndio ukupatia uwezo. Usiseme ni vile wewe huwa na macho sharp uliona. Ni Mungu atakupatia hiyo chance. Bwana asifiwe. Uwe at the right place at the right time.
Na upate hiyo opportunity. Bwana asifiwe. Yeye bado ndiye amekupatia hiyo kipaji ambayo uko nayo. Whatever unaweza kufanya, yeye ndiye amekupatia. Yeye ndiye amekupata hiyo afya ya mwili. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yeye ndiye anakupatia uwezo wa kutengeza utajiri. Bwana asifiwe. Na ndio unaona mtu akishaelewa hivi ni ngumu sana umrudishe nyuma, akielewa kwamba inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Sababu unajua yeye ndiye anakupatia. Lakini usiseme ni wewe, usiseme ni nguvu zako. Bwana asifiwe. Na ndio unaona mtu ambaye amepita jangwa huwa na hiyo kuelewa, it is not me, ni Mungu anatenda. Bwana asifiwe. Mtu ametoka jangwa, unaweza ona hata kama anatamani kitu fulani but anaweza ikataa. Bwana asifiwe. Kuna mmoja hapa ambaye aliambia watu mahali fulani, msinipatie hiyo shamba ili msiseme mumenitajirisha. Bwana asifiwe. Nani hapa anaweza kataa shamba? Lakini Reverend akasema msinipatie, hata msinifikirie katika kugawana kwa hiyo, ili msiseme baadaye ni nyinyi mumenitajirisha. Kwa nini? Ameamini Mungu ana uwezo wa kumpatia. Bwana asifiwe. God can provide. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anaamini haishi kwa mkate tu, lakini kila neno ambayo inatoka kwa kinywa cha Bwana. Ikiwa Bwana amesema atanipatia, ninaamini atanipatia. Sio lazima yule anipatie. Bwana apewe sifa. Kufika hapo, ndugu na dada, lazima tuwe watu ambao hakika we trust in God. Bwana asifiwe. And we put our trust fully in God. Bwana asifiwe. Hebu sasa soma from 19 malizia.
Na nĩgũgatuĩka atĩrĩ, atĩ ũngĩkariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku na ũrũmagĩrĩre ngai ingĩ ũcitungatĩre na ũcituragĩrie ndu ũcihoe, nĩngũmumbũrĩra na ma o ma mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ti-itherũ mũtirĩ hingo mũtakaninwo. O ta ũrĩa ndũrĩrĩ irekwo iria Jehova araninithia ciehere mbere yanyu-rĩ, ũguo noguo na inyuĩ mũkaninwo nĩ ũndũ wa kũrega kũigua mũgambo wa Jehova Ngai wanyu.
Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka, kama vile mataifa ambayo Bwana anawaangamiza mbele yenu, ndivyo mtakavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wenu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kusahau Mungu ni hatari. Ikiwa Israel watasahau Mungu na kuanza kufuata masanamu, hakika wataangamia. Bwana asifiwe. Wataangamia kama vile mataifa ambayo Bwana anawaangamiza mbele yenu, ndivyo mtakavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kushika sauti ya Bwana Mungu wenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo swala sio tu kutotii, lakini ni kumwacha Mwenyezi Mungu ambaye amekukomboa, kusahau yule alikuokoa, yule ambaye alikutoa kwa ile shida mwanadamu hangekutoa. Huyo alikushika mkono na akakutoa kwa hiyo shida, huyo usije ukamsahau. Bwana asifiwe. Huwa ukimkumbuka, usije ukamsahau. Bwana apewe sifa. Sababu again, watu wengi ama ukitaka kujua symptoms ya mtu ambaye ameanza sasa kuenda nje ya njia za Mungu, huanza kwanza na kusahau. Bwana asifiwe. We start forgetting nini Mungu alisema. Ama mtu yuko tu pale kanisani, maneno imenenwa lakini inakuja ikipotea, inakuja ikipotea. Ukiona uko hivyo, Wednesday tafadhali kuwa katika maombi. Bwana asifiwe. Ingia katika maombi over and over again mpaka anytime uko mbele ya Mungu, moyo wako unatarajia kutoka kwake, na kile anakuambia inabaki, haupotezi. Bwana asifiwe. Because the moment we start forgetting, hiyo ndio kitu ya kwanza. Mpaka unapata umeenda mwaka moja, miaka mbili, and you remember nothing kwa hiyo miaka mbili. Bwana asifiwe. Hiyo ni hatari. Na hao wanaambiwa wasisahau huyu Mungu ambaye aliwaokoa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumeona Mungu ametumia changamoto za jangwa ili aunde tabia za hawa wana wa Israeli. Amewafunza tena kumtegemea yeye kila wakati. Bwana apewe sifa.
Na tena wanaambiwa wasimsahau na wasiseme ni nguvu zao zimewawezesha. Bwana asifiwe. Ni Mungu amewatendea. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndugu na dada, Mungu hata akitupitisha wapi, tusione ni kama ametutupa. Kuna wakati anaweza kukupitisha mahali ili akuunde wewe. Na whatever anafanya, it is for your own good. Aliambia hawa ni sababu ya kile kiko mbele yenu. Alijua kwamba mbele yao kuna baraka. Hebu angalia hiyo baraka yote ambayo imefurika. Lakini anawafunza ili watakapopokea wasipotee. Bwana asifiwe. They don't get lost. Bado wataweza kurudi kwa Mungu, wataweza kuomba, wataweza kumshukuru, bado watakuwa na ibada ya kusema asanti Mungu. Bwana apewe sifa. Na bado watakuwa wanakumbuka hizi sheria zote, usifanye hii, usifanye hii, kaa hivi. Bado watakumbuka hizo zote. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata wakibarikiwa hawatapotea. Lakini wengine hapa tunaona kuna baraka inaweza kuja na itupoteze. Bwana asifiwe. Watu wawili wanaweza fanana, lakini tofauti yao ni kwamba mmoja labda ameshapitia jangwa na yule mwingine hajapitia, lakini wote wanaweza fanana. Ukiwaangalia wote wako na mali, wote wamebarikiwa, lakini tofauti ni kwamba kukaja jambo fulani tu, msukasuko ya aina fulani, huyu mwenye alipitia jangwani anaweza enda bado mbele ya Mungu katika ombi. Bwana asifiwe. They will still, bado ataendelea kuamini Mungu na kuamini uweza wa Mwenyezi Mungu. Huyu ambaye hakupitia, wakati huo ndiye anaweza sasa geuka, atakas hata wokovu. Bwana asifiwe. Huyo ndio bado ataanza kutafuta sanamu au aanze kutafuta mambo ya uchawi. Bwana asifiwe. Huyo hata ndiye ataanza kutisha, anataka kurudi nyuma. Huyo ndiye ataanza hata kuhubiria washirika wengine waondoke kwa wokovu. Bwana asifiwe. Because whatever ilimtetemesha ilimtupa nje. Bwana asifiwe. So ndugu na dada, hebu mioyo yetu tuifanyie kazi. Hebu tuwe wakati wote tunalinda mioyo yetu, sababu hata wewe hujui what is in you. Bwana asifiwe. Mpaka jambo itendeke ndio utarealize, aya, kumbe mimi niko upande huu na sio upande ule. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hebu tujichunge ndugu na dada. Sababu ya masaa, wacha tufikie hapo kwa leo, na Bwana awabariki.